Tumekuwa wengi sana.
Melissa, nashukuru sana, nimeenjoy.
Mateso jamani, ni wajibu wangu kufurahisha wewe. Nisipokufurahisha wewe nikamfurahisha nani? Lakini Mateso mpenzi wangu, na swali nataka nikuulize.
Niulize tu mpenzi wangu Melissa.
Mbona ghafla sana umepata pesa na kakako amekuwa kichaa? Kipi kinachoendelea hapo katikati?
Usiniulize nimepataje pesa. Haya yote ni kwa sababu yako. Nakupenda sana Melissa.
Najua unanipenda sana, ila vitu vikinichanganya lazima nikuulize.
Nipo tayari kufanya kitu chochote kwa sababu yako, hata kuua nipo tayari. Acha tulale bwana.
Sawa.
Ndugu yangu, vipi, umeshachoka? Acha uvivu wewe.
Nimechoka.
Oye dada, hebu muone huyu jamaa huyu. Jembe moja nakaa.
Hata maji.
Ndugu wangu njoo. Sikwambie njoo. Njoo. Ni vivu. Haiwezi kuiva. Ndugu wangu, ninavyowapenda nyie. Niacheni tu. Mwa, mwa. Ah, ila hiki kivivu hiki. Hiki kivivu. Wewe dada mwenyewe ufanyagi kazi wewe.
Mimi nafanya kazi.
Angalia.
Sikasaila huyu. Nini kimemkuta?
Una tatizo gani? Mbona umekuja mbio mbio hivyo?
Ah, huko nilikotoka sio salama kabisa. Najua uliniambia nimtafute kaka yako. Nimemtafuta takriban mwezi mzima. Hatimaye leo nimemuona.
Kweli kakaangu ameonekana? Da, ama kweli Mungu mkubwa amenisaidia sana. Nimetoka kumfikiria sasa hivi. Kakaangu, sijui nitakulipa nini mimi.
Aliana, usiwe na pressure, kuwa mpole. Kaka yako nimemuona, lakini sio kaka yako yule uliyemzoea wewe.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Kakaangu amefariki?
Aliana, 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 tulia, tulia. Kaka yako hajafa, ni mzima, nimemuona, ila akiwa chizi.
Umekosa nini kakaangu mpaka yote yamekupata haya? Na ni nani aliyekufanyia hivyo? Nina mimba, mwanaume aliyenipa mimba amenikataa. Wewe ndio msaada wangu kaka. Najuta mimi, najuta.
Usilie, ndio maana nimekuja mbio hapa kukufuata ili tukamchukue kaka yako, tuangalie namna ya kumsaidia. Atakuwa sawa, usijali. Nyamaza, usilie.
Samahani Shem, ni kama nishawahi kukuona sehemu hivi au nimekufananisha?
Ah, shemu hujanifananisha. Mimi ndo yule yule nilotoka hapa kijijini kwetu. Kwani umenisahau shemu? Afu mimi ndo natimba sasa hivi, nilikuwa safarini. Ndo nakuja sasa hivi muda sio mrefu ndo naingia hapa jijini. Vipi lakini Kasaila anaendeleaje?
Ni kweli ndio mimi, lakini Kapelo na takribani ya mwezi sijaonana naye na sijui aliko, sijui hali yake. Nimejaribu kumuulizia kwa marafiki zake, sijapata mafanikio yoyote. Imekuwa vyema kukutana na wewe hapo, unaweza ukawa umemuona sehemu yoyote au tukasaidiana tu kumtafuta.
Umejaribu labda kwenda kwao kumwangalia?
Hapana, sijaenda.
Ah, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naenda kwao, nyumbani kwao kwenda kumtazama. Tunaweza tukaongozana ili tukajue hali yake.
Haya sawa Shem, tunaweza tukafatana.
Sawa, jambo zuri, tunaweza tukaenda.
Ah, Kasaila huyu.
Ni yeye.
Huyu jamaa, yaani huyu jamaa bwana huyu alikuwa anaishi na watu vizuri kabisa. Yaani nini kimemkuta huyu jamaa?
Mshikaji ukuta alichokoza yule, ukuta alichokoza.
Hamna mwanangu, sio kuchokoza mwanangu.
Hamna, twende, yani mambo mengine kama wala sio ya kuingilia kabisa.
Mwanangu, sio poa kabisa.
Mimi hata
Jamani, kulikoni? Mnaelekea wapi?